Huko Kenya, katika hali isiyokuwa ya kawaida, Rais wa nchi William Ruto alionekana akiendesha gari ya umeme bila ulinzi wowote akiwa anaelekea katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano KICC, ambapo maandalizi ya mkutano wa hali ya hewa Afrika yalikuwa yakiendelea. Rais aliandamana na pikipiki chache za usalama. Katika msafara wake wa kawaida huwa na magari zaidi ya 10 na pikipiki 5 za usalama. Kwa itifaki, rais anapaswa kuendeshwa na kuandamana na ulinzi wa kutosha kwa usalama wake. Msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed katika taarifa yake alibainisha kuwa mkuu wa nchi alifanya chaguo lisilopendeza la kuonyesha dhamira yake ya kubariki magari ya umeme. Rais Ruto anaongoza kwa mfano kujiendesha hadi KICC kwa gari la umeme ili kuungana na vijana wa Afrika kuhusu tamko lao la hali ya hewa kabla ya mkutano wa kilele wa hali ya hewa barani Afrika hapo kesho. Mkutano huo unatarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 4 hadi tarehe 6 Septemba 2023, ukijikita katika kushughulika athari za kimataifa na za Kiafrika za mabadiliko ya hali ya hewa. Rais Ruto ambaye anatazamiwa kuwa mwenyeji wa wakuu 24 wa nchi amethibitisha kuwa hatua za haraka zinahitajika ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Charlie, we have slowed down and we now turn to our left.
Sawa. Kevo atapata.
Turn to Echo Charlie.
Vuta.
Bwana kama Sasa umetuma alafu wa to direct fire. Sasa unakuja ile njia kwa
Vuta kabisa tutampata akienda. Tumwache sasa. Tumwache na kama mwache na huyu. Mwache kabisa, si tuingie. Twende kabisa eh. Twende kabisa.
One Echo Charlie, slow down. We are now to our right. Na mkuje pole pole. Alright. Asonga Mike Charlie, twende. Tunamekuwa twende.
Twende kabisa, twende kabisa. Tumwache.
Ngoja sana Mike Charlie. Permission to overtake na watu kwenda. Twende twende.
Twende kabisa.
Bana Mike Charlie, ngojea ngojea hapo Mike Charlie, wewe ngojea. Yeye fuata yeye kuja pole pole, alafu utaspeed up tukifanya turn. Yeye alafu turn. Mike Charlie wengine twende. Roger that. Wanaondoka.
Wewe msonge hapo. Sawa, sawa.